Naam, na mashirika ya kijamii eneo la Pwani yameibua wasiwasi kuhusu idadi ya juu ya magenge ya vijana yanayowahangaisha wakazi katika kaunti za Kwale na Mombasa, wakisema wanaunga mkono juhudi za polisi kukabiliana na wahalifu hao. Mashirika hayo, Muhuri na Haki Afrika, yamesema kuwa kujitolea kwao kukabiliana na polisi wanapotumia nguvu kupita kiasi haimaanishi kuwa wanaunga mkono uhalifu huo ambao umewaacha wakazi wakihofia maisha yao. Wameeleza kuwa kuna haja ya taasisi kuungana kumaliza magenge hayo.
Sisi kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu hatu support criminal activities. Even as much as we fight against police excesses, it must be clear kwamba human rights organizations do not support criminal activities. Ndio maana tunasema ya kwamba polisi wachukue hatua za kuhakikisha kwamba tunaweza kuwadhibiti wale vijana ambao wanafanya maafa ama wana attack community members sehemu ya Kwale na Mombasa.
Mtu ameshikwa, haya asharipotiwa, lakini hatuoni ushahidi, watu wapelekwe kotini. Anashikwa asubuhi, jioni unampata amerudi mtaani. Kumaanisha kuwa wananchi pia wana play role kubwa sana kuchangia mambo yao kutokea, kwa sababu wewe umeumizwa, umeibiwa, mbona usifatizie kesi mpaka mwisho? Kwa hivyo community pia lazima wachangamke, mtu akishikwa tufikishe mahakamani. Na hii watu kusema kuwa watu wapigwe risasi, watu wauawe, hatutakubaliana nayo. Hiyo ni violation ya hali ya juu.